Somo gani shuleni ambalo wewe kwanza unaanza kusoma hadi unamaliza hujawahi kulielewa?
Ah, I say. Nani? Historia.
Historia. Hujawahi kuielewa kabisa.
Kabisa.
Mwalimu akiingia kana kuchanganya.
Ananichanganya kabisa, yani kwa naona bora hata naondoke.
Somo gani hujawahi kulielewa lakini umeanza kusoma mpaka umemaliza hujawahi kuelewa kabisa? Niko mtaani, niko na mwanetu huyu hapa. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kheri shehe.
Heri kabisa.
Mwanetu.
Jamani salama huko. Jabili. Jabili ndio nini sababu uliza? Eh, ndio bosa.
Eti brother, kuanzia unaanza kusoma mpaka unamaliza somo gani hujawahi kulielewa kabisa ila fresh tu mradi nimalize shule?
Bwana, somo moja la imla, yani ile vuru tu.
Imla ilikuwaje?
Yani ilikuwa vuru vuru, baba akifanya yako wewe vile tu baba tuondokeze tawa jamani njoo habari.
Oya eti boda, sikiliza kwanza mwanetu. Oya boda, oya. Oya.
Ah, mimi hisabati bana.
Hisabati
msiuelewa kabisa. Ndio somo lilikuwa linaniongoza sana kwa kufeli ndugu yangu.
Kwa nini hujawahi kuelewa na umefundishwa miaka yote?
Ah, wewe acha tu changamoto mkuu.
Umeishia level gani ya elimu?
Nimeshia form 3.
Form 3?
Eh, baba.
Lakini hisabati hujawahi kuielewa.
Hata siku moja.
Eti somo gani shuleni ulikuwa hulielewi kabisa lakini unaona da mwanangu mimi acha nisome tu kwa sababu mwalimu kashaingia darasani?
Kitu ambacho nilikuwa sikielewi zaidi ni hisabati. Hisabati kwa sipendi. Ila sasa hivi nimetokea kuipenda sababu jinsi ya changamoto zilivyo za nini? Za kibiashara. Sasa bila hesabu biashara hufanyi.
Lakini hizi hisabati za shule
nilikuwa sipendi. Nachukia sana.
Zinakuchanganya.
Yeah, nilikuwa sipendi. Yaani nilikuwa naona kama kama zikiwepo yani hata mwalimu akija shuleni nilikuwa namchukia sana.
Hakuna style fulani ya kumchukia mwalimu hesabu. Yaani kukuta.
Eh, namchukia sana.
Anakuifanya kama kauzu fulani.
Yeah, alafu unakuwa mtu tofauti, unakuwa hata mtu yani akija tu kwanza unakuwa hata unaona utamani atakuwa naye karibu, unabidi utoke nje, mwingine unaweza kuchukua daftari ukachana hata pepa. Yaani hata una hata muda naye yani umfuatilii. Yaani unaonekana kama mgomvi au mkorofi.
Na vipindi vyao vya asubuhi.
Yeah.
Mkitoka sembo tu
ameingia.